Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia na amepokea hadithi al-Imamu Muslim ana Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa arda qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama man ahya sunnati faqad ahabbani wa fi riwaya man ahya sunnati faqad ahyani. Rawahu al-Imamu Muslim. Mtume anasema atakaye huisha sunna yangu akaifanya sunna yangu ikawa hai, faqad ahabbani, huyo ndiyo mtu kanipenda. Yaani kumpenda Mtume Muhammad ni kufanya sunna zake ziwe hai. Ukiwa na fikra chache, sio tu fikra chache, una na uvivu wa kusoma. Siku hizi na uvivu umeingia ukaa darasani, kuna uvivu mkubwa wa kusoma. Sasa kama una huo uvivu na fikra zako si nyingi, ukisikia kuhuisha sunna za Mtume, upesi akili yako itakwenda kwenye ndevu. Utasema natakiwa nihuishe ndevu. Na huishi hapo, utakwenda kwenye sunna namba 2, kukata kanzu kipande. Utahamia hapo. Uwe mvivu kusoma tu, utakwenda na kwenye sunna nyingine, kutembea na mswaki hapa kwenye koti, ndiko utakakoelekea. Tulipowafuatilia ndugu zetu ambao wanaitwa watu wa sunna, ni ndugu zetu na wengi jamaa zangu, tulipofuatilia sunna walizozishika, tumefuatilia sana, tumekuta hizi tatu tu. Ya kwanza ndevu, alhamdulillah rabbil alamina. Ya pili kanzu iwe fupi, sawa. Na ya tatu kutembea na mswaki, na mara nyingine si mswaki, shago hasa. Mnalijua shago? Shago huwezi kujua mpaka ukae Pemba. Shago ni mswaki wa mti ambao ushatumika mpaka ukiuangalia unachusha, ule huitwa shago. Mswaki wa mti si mnaujua? Yaani umeutumia kama miezi 6 hivi, limekuwa kama dude la ajabu ajabu hivi, ndo linaitwa shago. Sasa kuna mtu suna yake ni kutembea na shago, suna yake ni ndevu pamoja. Sawa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tukisema kuhuisha sunna za Mtume, si kweli kama ndio hizi tu. Basi Mtume jamani, siku zote aliishi na mambo haya matatu. Yani katul khamis, isbali inaitwa kupunguza kanzu, ndio sunna tu hiyo. Si tunakumbuka sunna ya Mtume ni kuacha ndevu na kuzikata ndevu pia sunna. Mtume hakuishi na ndevu miaka yote 63. Chukua ile miaka ya utoto, miaka ya utoto wa Mtume ile hadi 15. Haya, na mtu huwa hauti ndevu mara baada ya kuzaliwa. Akizaliwa mtoto na ndevu mtamkimbia nyumba nzima. Mtoto mchanga ana midevu kweli? Na wasema huyu kazaliwa na sunna toka tumboni na midevu, mtamkimbia. La, anazaliwa alele miaka 15 kwenye kubalighi huko, si ndio ndevu zinaanza? Tumkadirie Mtume kaota ndevu ana miaka 20 kwa mfano. Huu ni mfano. Aliendelea kuishi kwa miaka 43. Sasa kabla ya nasu yoyote, akilini kwako itaingia kama Mtume aliwacha ndevu bila kunyoa miaka 43. Si zilikuwa kontena 20 hizo ndevu? Ya salam, yani Mtume hajanyoa ndevu Waislamu miaka 43. Na Mtume ni Mwarabu ujue. Na Waarabu ndevu ni katika maumbile yao. Sasa miaka 43, kadirieni nyi wenyewe ndevu ya miaka 40 imefika wapi? Hata wewe anza leo kufuga, usikate. Na wewe sikupi miaka 40. Mimi nakupa miezi 3 tu. Kaa na ndevu ila kunyoa miezi 3 uone namna utakavyokuwa.